Mjadala mkubwa ambao Wakazi aliuanzisha siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya video ya Diamond Platnumz ya Gidi kuonekana bendera ambayo inasadikika kuwa na kwa mujibu wa Wakazi pia kwamba ni nembo kubwa ya ubaguzi wa rangi katika nchi ya Marekani. Umeona, Wakazi alianzisha mjadala huo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo kwenye video ya wimbo wa Gidi bendera hiyo imeonekana, na Wakazi alijaribu kutoa ushauri kwamba Diamond Platnumz kama anaweza kufuta hiko kipande ambacho kinaonekana hiyo bendera itakuwa ni nzuri, kwa sababu mbeleni huko itakuja kumuharibia big time, kwa sababu bado anahitaji kupata connection zaidi kwa nchi ya Marekani, lakini pia bado anahitaji kupeleka muziki wa Bongo Flava mbali zaidi duniani. So kitu hicho kikionekana, na kama unavyofahamu kwamba ubaguzi wa rangi unapingwa sana duniani, so far itamletea shida sana. Kama ulipitwa na hiyo, na kusomea hapa tena posti ya Wakazi ambao waliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakazi aliandika, Diamond ukiweza afuta hiyo scene. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua ameuita hivyo kwa sababu ya Wanaija, and honestly it feels like something Burna Boy what do you do? Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme, nikasema au ndio maana ni Gidi, as in giddy up. All in all nikasema labda ni double entendres, na kiukweli color palettes za video ni konyo sana, ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote anayetumia lazima atawachafua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwa, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza kacha za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusije ingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speak market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. So far hiyo ni posti ambayo aliposti Wakazi na kila mmoja alikuja kutoa ushauri wake kwenye hii posti hapa, na posti hii ina zaidi ya comments 1200. Ushansoma. So baadaye meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aliposti kitu ambacho watu wengi walikitafsiri kama vile Sallam SK amepanic hivi kupitia Twitter yake, kitu ambacho kilikwenda viral sana na watu kujiuliza kwamba ni kwamba Sallam SK amepanic baada ya hii posti ya Wakazi ama ni aje. Sallam SK aliposti jumbe ambao unasomeka kwamba mkiwa mna vitu vyenu private mnanipigia simu, lakini mambo mengine mnakuja kuyaweka viral kwa maana kwenye mitandao ya kijamii. So far ni posti ambayo imetrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii na watu kujiuliza ni kwamba huyu Sallam SK ametupa dongo gizani, kwa maana ya mkiwa mna vitu vyenu private mnanipigia simu, lakini mkiwa na mambo yenu mengine mnaenda kwenye kuweka kwenye mitandao ya kijamii, mnaniharibia biashara yangu na vitu kama hivi hapo. So ni posti ambayo imetrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi walitamani kusikia kauli kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi ambaye anaishi kabisa Marekani na anajua pengine taratibu zilizopo kule na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti bana hiyo picha ya Diamond na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: naona wengi mmetaka ni address hili swala la Confederate flag kwenye video mpya ya Diamond. Mi naona tumsamehe tu, mi nimemuonea huruma tu, maana nimeona ni kwamba tu hakujua maana ya hiyo Confederate flag, unless kama mtu alisoma historia ya utumwa especially kwa upande wa Marekani, au unless ana exposure, sidhani kama anaweza kujua hii bendera ina maana gani. Obviously hata wanaomzunguka hawana exposure vile. Kwa hiyo hakuna aliyejua maana ya hiyo bendera, ila kuna siku lazima atajikuta anaulizwa kuhusu hii akiwa nchi za nje, hususan Marekani, maana Marekani hawana mchezo kabisa kwenye swala la hii bendera. So cha kufanya ni ajipange tu, siku akiulizwa atajibu nini, maana kama kuna siku atafanya interview Marekani, piga ua Hii issue lazima watamkalia nayo kooni mpaka aombe msamaha. Hawatomwelewa mpaka aombe msamaha. Wamarekani weusi wako too sensitive na issue ya hii bendera. Ila kwa sisi wa Tanzania tumsamehe tu, maana naamini kama angejua maana yake asingeitumia. Kwa historia fupi tu, hiyo bendera ilikuwa ni bendera ya mikoa ambayo iliamua kujitoa kwenye nchi ya Marekani na kujiunga kwa nchi ili waweze kuendelea na utumwa. Hii mikoa ilikuwa ni kusini mwa Marekani, ambapo mikoa hii ilikuwa inategemea kilimo cha pamba. Kilimo hicho kilikuwa kinafanywa na watumwa kutoka Afrika. Sasa Marekani kama nchi ilipopitisha sheria ya kukataza utumwa, mikoa hiyo iligoma kukubali utumwa uishe. Kwa hiyo wakaamua kujitoa kwenye nchi ya Marekani ili waweze kuendelea na utumwa. Mikoa hiyo ilikuwa ni kama Atlanta, Mississippi, Alabama, Texas, etc. So kukawa na vita kati ya mikoa hii na jeshi la Marekani na wakashindwa vita hiyo. Sasa hiyo mikoa iliyotaka utumwa uendelee ndio ilikuwa bendera yao. Kwa hiyo kwa Marekani weusi ni bendera kwao, inawakumbusha wazungu ambao waliendelea kung'ang'ania utumwa uendelee kiasi cha kutaka kujitoa kwenye nchi ya Marekani. Na mpaka leo hii wazungu wale ambao hawaogopi kujionyesha wao ni wabaguzi wa rangi huwa wanapeperusha bendera hii ili kuboa watu. Hakuna mtu mweusi mwenye akili timamu anaweza kupiga picha na hii bendera kwa Wamarekani weusi. Ni bora hata mtu apige picha na ile sign ya Nazi Hitler kuliko hii bendera. Umeona? So Mange Kimambi amejaribu kufafanua maana ya hii bendera na vipi ilitumika na ukweli ukoje kuhusiana na ubaguzi wa rangi na kuhusishwa kwa hii bendera. So Mange Kimambi amefafanua hapo. Nini maoni yako? Na wale ambao walitamani kusikia Mange Kimambi ambacho atakizungumza ndio hiki hapo, nishushie comment yako then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I